Za kitaifa. Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Dennis Kazimiri Temba mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa mkoa wa Kilimanjaro, amepoteza maisha kwa kutumbukia kwenye kisima cha maji. Awali Temba alijihusisha na kuchimba visima vya asili vya maji ambavyo wenyeji wa maeneo hayo walivitumia kwa matumizi ya kibinadamu na mifugo. Mohamed Chumvi kutoka wilayani Kiteto ana taarifa zaidi.
Mtu mmoja ambaye hivi sasa tunaambiwa kwamba amepoteza maisha kutokana na kutumbukia ndani ya kisima cha maji hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara katika kijiji cha Irkishbo, ambapo pamoja na mambo mengine EATV saa 1 tumezungumza na kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji. Pamoja na mambo mengine anaeleza namna ambavyo ameweza kufanya hicho.
Ni tukio la kuzama kwa mtu kwa jina anafahamika ndugu Dennis Kazimiri Temba. Tunakadiria kuwa na umri wa miaka isiyopungua 30, ambaye kwa kabila ni Mchaga. Anapatikana katika kijiji cha Likeshibo katika kata ya Makame. Taarifa fupi ya tukio inasemekana ndugu Dennis Kazimiri Temba aliweza kuingia kwenye kisima kirefu cha maji kutokana na changamoto ya kuzama kwa mpira wa maji katika kisima hiko, ambapo kwa taarifa fupi Wamasai wanakitumia kisima hiko kwa ajili ya kulishia na kunyweshea mifugo yao, na katika matukio mengi katika kisima hiko Wamasai wamekuwa wakikitumia kwa ajili ya shughuli zao za kila siku.
Lakini hata hivyo tunavyozungumza bado mtu huyu hajapata kuokolewa, lakini jitihada kubwa zinaendelea kufanyika ili mtu huyu aokolewe.
Changamoto kubwa ya kisima hiko kwanza ni geographical condition ya hiko kisima, geographical position, kwamba kisima kimekaa katika muonekano ambao kilichimbwa miaka mingi na ndani ya kisima hakijaweza kufanyiwa usafi wowote, kwa kumekuwa kuna tope na kumekuwa na miti mingi ambayo imekaa kwa muda mrefu.
Matukio ya watu kutumbukia kwenye visima vya asili huwa yanajitokeza hasa katika maeneo ambayo yana changamoto kubwa ya maji, ambapo mkaguzi msaidizi wa jeshi la zimamoto na uokoaji Kiteto anatoa wito kwa wananchi.
Natoa rai kama jeshi la zimamoto, hata kama kuna watu wanafanya shughuli hizo za kuchimbia watu visima, waweze kufika ofisi ya jeshi la zimamoto na kupata maelekezo na mafunzo zaidi kuhusiana na masuala ya kuogelea na masuala mengine yanayohusiana na maokozi.
Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.
Naam, ni taarifa ya